Maafisa wa Ukraine wamesema kuwa watu watatu wameuawa na wengine 13 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Urusi yaliyotokea kwenye mji wa bandari Odessa. Mengi zaidi na Grace Kabogo.
Kamandi ya operesheni ya jeshi la kusini imeeleza leo kuwa kombora aina ya Kalibr limeshambulia ghala la chakula na kusababisha moto ambapo watu watatu waliuawa na wengine saba walijeruhiwa katika eneo hilo. Jeshi la Ukraine limesema jumla ya makombora manne chapa Kalibr yalirushwa mapema leo asubuhi kwenye mji huo. Kwa mujibu wa jeshi hilo, watu wengine sita walijeruhiwa katika shambulizi lililoilenga miundombinu ya kiraia ikiwemo kituo cha biashara, kituo cha mafunzo, eneo la makaazi pamoja na migahawa na maduka. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema vikosi vya jeshi la nchi hiyo vimeripoti kusonga mbele na kufanikiwa kwenye maeneo kadhaa katika hatua za awali za mashambulizi ya kuyarudisha maeneo yanayodhibitiwa na Urusi licha ya vikosi vya Urusi kuongeza mashambulizi ya anga. Maliar amesema vikosi vya Ukraine vimesonga mbele umbali wa mita 200 hadi 500 kwenye maeneo mbalimbali ya mapambano kuzunguka mji wa Bakhmut katika jimbo la Donetsk na umbali wa mita 300 hadi 350 kusini mwa jimbo la Zaporizhia. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema kuanza kwa mashambulizi ya Ukraine kunaweza kumfanya rais wa Urusi Vladimir Putin atambue kuwa hawezi kushinda kwenye uwanja wa mapambano na analazimika kutafuta suluhisho kwa njia ya amani.
We see that the Ukrainians are
Tunaona kwamba Ukraine inapiga hatua na wanaikomboa ardhi yao. Maendeleo haya ni ushahidi wa ujasiri unaoonyeshwa na vikosi vya Ukraine pamoja na kujitolea kwao.
of the Ukrainian forces.
Akizungumza kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO baadaye wiki hii, Stoltenberg amesema maendeleo hayo pia yanaonyesha kuwa msaada unaotolewa na washirika wa muungano huo wa kijeshi unaleta mabadiliko ya kweli katika uwanja wa vita. Ama kwa upande mwingine, rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema nchi yake imeanza kupokea silaha za nyuklia kutoka Urusi. Lukashenko amesema amepokea makombora na mabomu kutoka Urusi, huku akibainisha kuwa mabomu hayo yana nguvu mara tatu zaidi ya yale yaliyodondoshwa Hiroshima na Nagasaki. Wakati huo huo, bunge la Urusi limesema limepiga kura kuonyesha uungaji wake mkono wa awali kwa sheria itakayoiruhusu wizara ya ulinzi kusaini mikataba na watuhumiwa ama waliokutwa na hatia ili kwenda kupigana Ukraine. Huku hayo yakijiri, maafisa wa Urusi wamesema ziara ya mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi katika kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia imesogezwa mbele hadi kesho. Grossi alitarajiwa kukitembelea kinu hicho hii leo baada ya uharibifu mkubwa katika bwawa la Kakhovka.